Idhaa ya falsafa za Msemakweli. Leo ningependa kukumbusha methali isemayo udongo haubishani na mfinyanzi, ambayo pia ni kauli mbiu yangu ya siku zote. Methali hii inamaanisha kwamba udongo haubishani na mfinyanzi, maana ya nje inamaanisha kwamba mfinyanzi ambaye anafinyanga udongo, yeye ndiye ambaye anaamua vipi aufinyange udongo wake. Kama anataka kutengeneza mtu, ajue ni mtu wa aina gani ambaye anakwenda kutengenezeka kutumia ule udongo. Maana ya ndani zaidi inamaanisha kwamba katika haya maisha, kwa sababu Mungu alituumba. Kwa mfano Mungu tukimuita mfinyanzi, yeye ndiye alituumba na jinsi ambavyo ametaka tuwe na ndivyo tutakavyokuwa. Na Mungu siku zote ana wazo nzuri kutuhusu. Na vile vile Mungu akatupa uwezo, akatuumba jinsi ambavyo yeye yupo. Inamaanisha kwamba sisi tukawa pia ni wafinyanzi na akatuleta kwenye hii dunia tuweze kufanya udongo ama kufinyanga udongo. Kwa hivyo kwenye haya maisha tumeletwa ili kufinyanga udongo jinsi ambavyo tunataka. Udongo ni rasilimali za maisha, heka heka za maisha hapa na pale. Kila kitu kwenye maisha ni udongo na sisi ndio wafinyanzi. Kwa hivyo sisi wafinyanzi tusiruhusu udongo uweze kubishana nasi, yani tusiruhusu mambo ya maisha, changamoto nini ziweze kutushinda nguvu, maana sisi ndio wafinyanzi. Na mfinyanzi bila shaka ukiwa na ujasiri, ukifanya kazi yako vizuri, ukifinyanga vizuri, utaweza kufanisika na utaweza kupiga kazi nzuri. Kwa hivyo siku zote jua kwamba wewe ni mfinyanzi na udongo hauwezi kubishana nawe. Kwa hivyo finyanga kazi yako vema. Naitwa Levi wa Opundi na hii ni Falsafa za Msemakweli. Endelea kuwa nami nizidi kukuburudisha. Shukran.